Penzi wangu wewe, wakati tunaanza ya mapenzi, you drove me crazy. Sasa sioni mapenzi ya zamani, mbele yako mi sina thamani, matusi, ugomvi, ngumi mkononi, samani sijazoea hivi mi. Nasema unanipenda, mbona nitesa? Nasema unanijali, mbona nipiga? Bora niache, nenda, bora ubadilike, kwani uvumilivu utanishinda.
Wanasema mapenzi kikohozi na yametoka mbali, yana mabonde, yana milima, yana majabali. Mapenzi matamu ukipendwa, ukitendwa dosari. Yalivyonifanya misitaki, bora nikae mbali. Nikikumbuka yalonikuta, mpaka najuta, kwa nini nilipenda penda. Niliumbuka likanishuka na nikajuta yalivyonitenda tenda. Nilitendwa na Rashidi, nikaenda kwa Faridi, sikupata cha zaidi, akaleta tuchenga za Madridi. Alichofanya Saidi kususa ilinibidi, kweli mapenzi ya uongo, ndio maana nimepunguza sipidi. Yelele, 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 sanuka. Yelele, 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 sanuka moyoni. Yelele, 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 sanuka. Yelele, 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 sanuka moyoni.
Check it out. Hasara, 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 hasara.
DJ 7 hatari sana.
Mwenzangu, mapenzi ni upofu, unaona yakisha kukifu. Utaomba Mungu apitishie mbali na utasema tafifu. Ukifosi anakukosti, wakiona wanakuposti, utasema una mikosi, kumbe ma unaenda resi. Ulipendwa na Rashidi, ukapendwa na Faridi, hukujali mlipotoka, leo hii umepunguza spidi.
Yelele, yelele, yelele.
Sanuka.
Sanuka.
Yelele, lelele, lelele.
Aloi.
Nimesanuka moyoni.
Sanuka.
Nimesanuka moyoni.
Umesanuka moyo wake.
Aha.
Sanuka moyoni wake.
Acha habari yako bana, kama Feza alitendwa si ndo kaamua kusanuka. I don't know.
I don't know.
Unachotakiwa kufanya unaweza kwa subscribe The Base ITV, pale tumeshakuwekea interview zote ambazo zilikupita kwa namna moja au nyingine.
For real. True.
Najua mlikuwa mna hamu sana ya kumsikia mwanadada na tulishasema kwamba tutamleta mjengoni.
Tutamleta, oh, Feza Kessy in the building. Hello, Feza.
Hey.
What's up? You good?
Poa, mambo.
Sasa hiyo umekuja kuniwekea kichwani kwangu Aloi na kumind.
What?
Umeniharibia we.
Nikilipua hapo wataonaje upara sasa?
Asle
Utaslay? Hawezi kuslay.
Niache.
Feza, oh my God, girl, you look good.
Thank you. I try.
Wow. Yaani wewe ni mrembo muda wote.
Asante. Asante.
Kabisa.
Mimi nimependa kiatu.
Kiatu okay?
Kwa sababu mimi ni mfupi, kwa hiyo hacho lazima nitapenda tu kiatu kirefu.
Nice. All right.
Kirefu.
Careful, okay.
Yeah.
Asante.
Niambie, so sasa hivi nimesikia story huko Tanzania kwa muda huu hapa baada ya ku. Umeona bwana? All right. Big up to you. Nimesikia moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, ngoma zako zote My Papa na nyingine zote ambazo zimepita. Nilikuwa naangalia YouTube, Botswana wanakujua sasa hivi unafanya kazi nzuri, South Africa kote huku mpaka huko East Africa. Niambie, mziki wa Tanzania ukienda nchi za watu kama hizo wanachukulia vipi kwenye Bongo Flava music?
I think mziki mzuri unajiuza, eh? So mziki ikiwa ni nzuri wanapokea vizuri tu.
One.
Yeah, lakini maybe tuwe more out there, yani tuweze kujimarket zaidi out there. For me, Big Brother ilinisaidia sana, maana ni platform kubwa Afrika.
Okay.
Yeah.
Mimi okay.
Wanaelewa kile ambacho tunakifanya kwenye Kiswahili, maana sisi mara nyingi tunaimba Kiswahili. Sasa hivi ndo tumeanza kuchanganya Kiswahili na Kiingereza, si ndio?
Yeah. Of course hawaelewi, lakini wanapenda midundo yetu.
Wanajua ama okay.
They like the bongo flavor element of it. Yeah, kwa hiyo tuendelee tu.
All right.
Sidhani kwamba lugha inajalisha sana kwa sababu hata sisi tunacheza muziki ya South Africa tujue hata wanaimba nini. So yeah, as long as muziki imefanya vizuri katika quality nzuri, they are very ready kupokea.
Okay, sawa sawa.
Kwenye upande wa Big Brother nitarudi baadaye. Tuzungumzie swala la Sanuka, ngoma yako ambayo tumetoka kuiplay right now.
Yeah.
Ulitendwa sana na yule mtu wa Botswana ukaamua kuachana naye na nini?
Onel.
Au ndo what happened? Hiyo ni moja. Pili, idea ile ulioipata mpaka kama kumshirikisha Chege. Kwa nini Chege na wakati kuna watu wengi ambao wana rap wanaimba vizuri vizuri pia? Kwa nini ukaamua kumchukua Chege na asiwe mtu mwingine tofauti?
Chege is my brother. Chege alinipigia simu akaniambia, "Feza, there's this song lazima tuifanye, achana na mambo yako ya kizunguzungu.
All right.
Njoo nikuonyeshe njia." So I was like, "Yes, Chege." Niko Arusha.
Okay.
Kaja da, we did it. Niliipenda. I was like, "Chege, this is a hit. We're putting it out." Sikusubiria hata, nikasema tunaitoa sasa hivi sasa hivi. So that's what I did. I love the song. Chege is trying kunionyesha kwamba kuna different genres ambayo inatakiwa pia ni pick up on for my local markets.
All right.
So yeah, what do you guys think?
Sanuka. Kwa nini Sanuka?
Sanuka.
Sanuka kwa sababu nimeamka, yani si unajua maana ya sanuka, nimesanuka nao naelewa kinachoendelea. Nilikuwa nadhania naelewa, lakini kumbe nilikuwa sielewi.
Una eh?
Unajua sometimes unajua unaweza ukafikiria yani wewe umeshaona yote, umeshapitia yote, my age, na mtoto ana miaka 7, so I'm like, yeah, I'm good.
All right.
Nimeshajua everything kuhusu relationships, but no.
No, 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 no.
No, no, no.
Aloi.
No, no.
No.
Nilimwambia hiyo no, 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 no. Unaamini kwamba kumbe mahusiano waga yanaisha?
Yanaisha na katika any age, unajua, na hakuna formula ya mapenzi na hakuna kwamba, yani I think kwamba great relationships ni Mungu amewalinda.
Okay. All right.
That's it. Kwa sababu hamna kitu ambao unaweza kwa sababu unaweza ukaforce ukajaribu kuwa the best person huyu mtu anataka wewe uwe, lakini still it won't work.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi, yani sasa hivi niko kwenye ka break.
All right.
Yani niko kwenye break na concentrate na myself, my family, my work. Hizi mambo za mapenzi kidogo nimeweka kidogo break kwa sababu it's too painful.
Umeziachia mbali. Ah, Mama J, Mama J?
Siwezi. Mama J.
Mama J. Kutoka A Town Acid. Okay. Tuzungumzie kuhusiana na video. Nimeona video creativity ambayo imetumika, umetumia pia rangi na kacha kacha hizo vitambaa ambavyo vimepakwa rangi na wewe mwenyewe pia binafsi.
Yes, dashiki.
Kwa nini uliamua kutengeneza idea kama hiyo? Mko njia panda, naona kuna mabasi, kuna gari na watu wengine ambao wako fulani. Hanscana ndo director, si ndio eh?
Yeah.
Idea mlikuwa mnataka kupata kitu gani hapo ndani?
Kwanza kabisa nitaka kushoot Bongo.
All right.
The other video nilishoot South Africa. Na tulikuwa tuko worried kwamba, oh, kwa nini watu wanafanya sana video nje, ni quality au ni kwamba hazitapata airplay kule nje au ni nini.
All right.
Yani tuliangalia vitu vingi, lakini nikasema let's try kufanya video hapa ambayo directors wanapenda kusema kwamba hawalipwi, so let's pay the director anachotaka, let's do a big budget.
Okay.
Tulikuwa tuna dancers zaidi ya 50. We had cars, bajaj, pikipiki, we had to yani kodisha all these things. Tulifunga mtaa.
What?
Kwa hiyo it was such a huge budget, and then I said sasa nipe kazi tuone.
Si nimeona matangazo.
Okay.
Eh?
Big budget hii hapa, tuone sasa kama kazi itakuwa nzuri kweli na sisi madirector wetu tutaamini, let's see.
Okay.
So far mimi naona Hanscana amefanya kazi nzuri sana. It was a fun shoot. Tayari inachezwa MTV wapi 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 already.
Wow.
So I think kwamba tumejitahidi kufanya kazi ya kwetu.
Kwenye binafsi, yeah, sure.
Yeah.
Okay.
So far una nyimbo kama nne zinazokuweka sehemu nzuri sana na hizo
Uh-huh.
Okay.
zinasema ambazo zitakuja na sita sawa. Unahisi ni kwa nini watoto wa kike kwenye game wako wachache? Na umeingia kwenye game kwa sababu watoto wa kike wako wachache au ni kipaji ambacho unacho long time kitambo? Hiyo ni moja. Alafu pili, familia yako imekuchukuliaje baada ya wewe kuingia kwenye muziki? Huyu ni Feza ambaye katoka familia labda ya dini sana au sio dini sana, whatever the case. Why? Kwa nini waliamua kukupa hiyo fursa? Kwa nini usingekuwa mfanyabiashara mchaga wangu?
Mimi ni mfanya biashara.
Si Mchaga.
Aisema nginipe sukari kilo 10 hapo
Mchaga.
Mchaga lazima, yani lazima nina
chali.
Mchaga lazima afanye biashara.
biashara nyingi zipo. Kwanza kabisa nadhani wasanii wa kike wako wengi, labda tu tunawafahamu wachache, lakini tupo wengi.
Yes.
Mimi tangia 2013 ndo nimetoa Amani ya Moyo ambayo ni single yangu ya kwanza, lakini I've been singing before that tangia 2003 kwa 2002.
What?
Yeah, nimeshaimba, nimeshaingia studio na Nura, TID zamani, vitu hata hazijawa released.
Okay. Really?
Yes, kwa sababu ni passion yangu.
All right. Okay.
My father alikuwa mwanamuziki. I've always wanted kuingia kwenye muziki.
Okay.
Mama yangu ni Mchaga ambaye ni mfanyabiashara, yani wa Kichaga very, alikataa. Alikataa sana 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 sana. Mwishoni I think ile baada ya chuo akasema, you know what?
Kweli kama ndo umeamua unaweza ukafanya, lakini before ilikuwa hakuelewa ni kwa nini unataka kuwa mwanamuziki wakati kuna opportunities nyingi sana. Feza, nimekusomesha nini, why would you do this?
Yeah.
But I think sasa hivi ameanza kidogo kidogo, kama juzi ameniambia, "Hey, nimeona Sanuka picha Facebook imetoka." I'm like, "Yay!"
Whoa.
Yeah, kwa sababu alikuwa anataka hata to discuss. So now slowly na yeye kwa sababu ameona my seriousness, na yeye anaanza kunisupport.
Kitu kizuri.
Okay, nice one.
Yeah.
Niliona show moja inaitwa Top Billing Show South Africa.
Aha.
Ye pamoja na Onel Mondari kwa msaada wa YouTube, right?
Aha.
Utatazama tu baadhi ya video clip on YouTube right now kupitia kwenye The Base itv. Kuna this boy anaitwa Lord Sele.
Yes.
Ni nani huyu? Na niliona kuna baadhi sasa hivi ukiangalia YouTube kuna clip ambayo mnaonekana mko mko studio mlifanyiwa interview na hiyo The Billing Show.
Yeah.
Huyu ni nani na mbona hiyo kazi haijatoka? Kwa sababu niliona kama vile mnaandaa kitu.
Hapana, ilikuwa tu ni show ambayo supporters wetu, fans wetu walikuwa wanataka kutuona kwenye TV.
All right.
Kwa hiyo baada ya Big Brother walikuwa wanatumiss, they wanted to know tunafanya nini.
All right.
So waka request Top Billing, naomba mu interview Feza at that time.
All right.
So tukafanya tu show, tuliungana na Lloyd, he's msanii wa South Africa, he's quite big there.
All right.
Tuliingia naye studio and we'll see what's going to happen in future, lakini it was just good contact kujuana na wasanii wa kule.
For real.
Lakini Top Billing is a very big show in South Africa, na it's very prestigious.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi it was an honor to just be there. So yeah.
Nice one. Feza Kessy in the building kupitia kwenye The Base ITV. Share na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram unaandika The Base ITV. Fekeche Dwasi.
Feke Chedwasi atuambie yule sasa mshiriki wa Big Brother kutoka South Africa, kutoka Botswana, what happened?
Nelly.
Kwa sababu ndo mtu ambaye uko naye una make headlines, ukienda naye South Africa, mnaenda naye nyumbani.
Yeah.
Mimi nikasikia baba.
Anaitwa Bwana Madumo.
Nikasikia paka wao wenye hatua zile.
Noel
What happened?
Well, life happens, unajua eh. Kwa hiyo kulikuwa tulikuwa kwenye relationship and it didn't work. Basi.
Imeishia hapo.
Imeishia huko huko.
Kabisa, lakini si mnawasiliana.
Hapana.
Kabisa. Kuna kitu umemuuzi mwenzio au wewe amekuuzi. Seriously, kesi usifanyie hivyo.
Unajua mimi mtu akishakuwa ex ni kama vile sijai kumjua. Kwa hiyo yani I don't know mnaniuliza nini.
Na that's why ndo maana umemtolea hii sanuka.
Sisi tunamuongelelea nani?
Ndo maana umemtolea hii sanuka.
Sanuka, hiyo ndio iliyokuwa imemgusa zaidi. Yaani tutupie kule. Tuambie ulivyokuwa kwa Big Brother.
Yeah.
Tunamalizia mwisho mwisho hii. Hivi ukiwa mshindi wa tatu, wa nne, wa tano, unaruhusiwa tena kurudi ukipitishwa na nchi yako.
Yeah.
Kwa nini sasa hujaamua tena kurudi ushiriki tena ili upate zile pesa? Unajua zile pesa ni nyingi. Mchaga mwenzangu ungezipata tungekuwa tuko mbali.
Nadhani kuna kitu pia nilikuwa namuudhi my mom na watu walikuwa wanaangalia. Nilikuwa naulizwa sana na Big Brother, kati ya pesa na mapenzi unachagua ipi?
All right.
And mimi you always said mapenzi because mimi niliingia Big Brother, I remember nikiambia marafiki zangu, yani wiki mbili tu washikaji zangu, tuingie wiki mbili tunajulikana, yani muziki unaenda.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi target yangu ilikuwa 2 weeks.
Unaenda kabisa. All right.
So sikuwaza sana, watu wanafikiria oh unasema hivyo because hujashinda, but I did not think of the money kwanza kwa sababu ile ni platform kubwa sana.
All right.
Kuna watu ambao hawajashinda who are doing very well kuliko hata ambao walioshinda, you understand?
Yeah, sure. Kabisa.
Yeah.
So for mimi ilikuwa kwenda kujulikana Feza from Tanzania msanii.
Okay.
Na nilipack nguo za hata wiki 3 ilikuwa, yani mimi nilikuwa yani wiki 2 I'm out. So nimekaa almost mpaka the final week and I was very popular.
Yeah.
I was like, wow, yani it's just God, sio mimi, kwa sababu nisingefanya anything differently.
All right.
Lakini after wiki ya kwanza nikawa head of house, nilikuwa sijawahi kuangalia Big Brother before. Kwa hiyo ile tension kule ndani niliumwa, I had to call a doctor, my pressure sijui ilifanya nini kwa sababu ya stress.
All right.
Kwa hiyo kuna stress nyingi kule ndani kwa sababu inabidi watu washikaji zako, lakini washikaji zako inabidi wakuvote, wakutoe. Mnakuwaje washikaji kistaili hiyo? So it's a yeah, exactly.
Kana mwezi kwa washikaji wote tunatafuta hela. Hivi kwenye hela kuna ushikaji?
Kuna washikaji kwa sababu sasa inabidi uwe na washikaji ambao mnaweza mkawa kidogo group ili at least mbaki nyewe watano wa mwisho ili muondoe wengine.
All right. Kwenye
At the same time hamruhusiwi kudiscuss hilo swala.
Basi sawa.
Yani stress, stress, stress.
ngoja.
Alafu vitu kama choo mbili, watu wengi vile, bafu mbili, mimi siwezi guys. It's no.
Ukua uogi kwa hiyo.
Unaoga lakini ndio hivyo.
Alafu tulikuwa tunachunguliaje kwenye nani? Feza, nataka kujua baada tu ya Big Brother, najua kuna wengine ambao waga wanapata opportunity kwenye makampuni makubwa, kwenye makampuni ya simu za mkononi, makampuni mengine tofauti tofauti. Haukuzipata hizo mara tu baada ya jina lako kukua? Maana unajua ukitoka pale ni Afrika nzima imekuona, sio?
Yes. Kwangu mimi I think labda pia Tujitahidi ma corporate wetu pia kuembrace artist wa Tanzania. You understand?
Okay.
Artist ni wengi, tusibase tu artist mmoja ndo atatangaza kila kitu.
All right.
Kwangu mimi naona wenzangu walipata nafasi nchi zao nyingi zaidi kuliko mimi. And that's why nilivyorudi sikukaa sana nikaondoka.
Okay.
Because I was getting opportunity in South Africa, not nchini kwangu.
Oh.
Unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo tujifunze pia kusaidiana like artists na corporate na vitu kama hivyo.
Anyway, Feza, time imekata hivi.
Why?
Nataka uongee na Watanzania fans wako wa Sanuka Moyo.
Sitaki kuondoka.
Ah, come on. Sanuka Moyo, hebu ongea na fans wako. Hebu waambie chochote ambacho unataka kuambia.
Wako wapi? Wako wapi?
Hawa.
Wako wapi hawa?
Hi, jamani, mimi nashukuru kwa kunisupport kuanzia Amani ya Moyo mpaka Sanuka. Naomba muendelee kunisupport, naomba muendelee kusupport good music. Yaani tusichokane, tukosoane. Feza labda ukifanya hivi, Feza labda ukifanya hivi, utafika mbali. I really, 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 really pray and hope for your support. Na nashukuru mpaka so far so good. So asanteni sana, asante.
Yeah. Kabisa kabisa.
Hivi Feza, unakunywa maji lita ngapi kwa siku kwa sababu ya kala yako?
Haya.
Mimi sipendi maji. Nakuaga ninakunywa kama nusu lita, lakini sasa hivi lita 3.
Wewe nitakupelekea mbege.
Asante.
Nimesikia mbege pia inasaidia ukuaji wa nani, wa sura kuwa vizuri vizuri. Mzee 7, sio lita za maji, ni mbege. Kunyweni mbege.
Tunarudi, tunarudi, tunarudi.
Au maji ya betri.